Bismillahir Rahmanir Rahim. Miongoni mwa watu ambao hawatoingia katika pepo ya Allah Azza wa Jalla, imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatu la yadkhuluna aljanna al'aqu liwalidayhi wad-dayyuth wa rajlatun nisa. Watu watatu hawataingia katika pepo, watu wa aina tatu hawataingia katika pepo. Wa mwanzo ni mwenye kuasi wazazi wake wawili, na dayuth na rajlatun nisa. Hadithi ametaja al-Imam an-Nasa'i binahwihi, na pia Imam Ahmad kwa ikhtilafu ndogo, na pia akaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah. Ad-dayuth nani? Huwa alladhi yarda as-su'a wa yuqirru bil-fahisha fi ahlihi, ni yule ambaye mwenye kuridhia uovu na mwenye kukubali uchafu kwa mkewe. Anaweza akatoka nje kichwa wazi, kajipodoa, anaanika nguo nje kwa pawazi, na kuna wanaume wanamuona. Mwanamume ambaye anaridhia mkewe kufanyiwa machafu, anakwambia basi midamu tunalala pamoja hakuna tabu. Mwanamume huyu hatoingia katika pepo. Mjinga huyu hatoingia katika pepo, ambaye anaridhia kwa mkewe kufanyika uchafu. Na rajlatun nisa, rajlatun nisa almar'atu allati tatashabbahu birrijal, mwanamke ambaye anajishabihisha na wanaume, mwanamke ambaye anajishabihisha na wanaume fi shaklihim wa hayatihim, katika shakli yake, mwonekano wake na namna yake, kuongea kwake, kutembea kwake, mavazi yake, na baadhi ya kati hukaa na wanaume kabisa. Tuko tunaona katika jamii wanawake wa aina hii. Wanawake hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawatoingia peponi. Kuna wanawake ni vidumedume katika mazungumzo yao, katika mwenendo wao, katika sauti zao, katika muonekano wao. Wanawake hawa hawatoingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mtu kujiepusha na tabia hizi ambazo la yusmin wala yughni min ju'in katika mambo ya akhira, bali zinamhurubia mtu, zinamharibia mtu akhira yake. Wallahu a'lam wa ahkam.